Tuanze na Waebrania sura ya 11 mstari wa 6. Waebrania sura ya 11 na ule mstari wa 6. Lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Bwana Yesu asifiwe sana. Mstari huu umetokana na somo letu ambalo tumeendelea nao, ambapo Mungu alizungumza nasi katika Roho Mtakatifu kwamba kuna utofauti mkubwa kati ya imani ya kawaida ya watu wote na imani ya kumwamini Yesu Kristo. Ukizungumza imani, kuna imani potofu na kuna imani sahihi, imani ya kweli. Katika imani zote, imani iliyo ya kweli, imani sahihi ni ile imani ya kusema kwamba ninamwamini Yesu Kristo. Hiyo ni tofauti na unavyosema kwamba unaamini juu ya kitu fulani au unaamini kwamba utapokea kitu fulani. Katika akili za mwili wa mwanadamu, akili za roho ya mwanadamu, akili za nafsi ya mwanadamu zinaweza kuunda picha fulani kwamba mtu kwa sababu anaamini hapa duniani, mtu anaweza akapata jambo lolote kwa kuamini. Kwa hiyo anaweza akajenga imani kwamba anaamini atashinda mtihani, akaona sura katika akili zake, katika akili za roho zake, akaona picha inamletea kwamba yuko darasani na atashinda mtihani, akaamini. Kwa hiyo akajitahidi kabisa, akasoma, akapambana, akashinda, na akasema kwamba niliamini. Lakini hiyo sio imani ya kumwamini Yesu. Kuna watu wanaamini juu ya miungu fulani, anaamini juu ya miungu fulani. Sasa atakapokuwa anapata kila kitu, ataamini kwamba ile miungu ndiyo imempa kile kitu. Kwa hiyo mtu yeyote akiamini juu ya jambo fulani atapata jambo hilo. Imani ya kawaida ya jumla ni tofauti na imani ya kumwamini Yesu Kristo. Wale waliomwamini Yesu Kristo waliitwa wanafunzi wa Yesu, kwa sababu wote waliomwamini walipatikana kwa maombi ya Yesu Kristo, walipatikana kwa damu ya Yesu Kristo iliyomwagika msalabani. Kwa hiyo walilazimika kuishi maisha kama Yesu anavyotaka yeye, hasa utakatifu na unyenyekevu. Ndio ilikuwa silaha yao ya kuthibitisha kwamba wanamwamini. Kwa hiyo hata kama wangelikutana upinzani wowote, wangeliujenga juu ya kumwamini Yesu, wangeliujenga juu ya unyenyekevu. Wangelikutana jaribu lolote, walijua watashinda kwa sababu wana unyenyekevu kwa Yesu Kristo, wanamwamini Yesu Kristo. Kwa hiyo wale wanaomwamini Yesu Kristo sasa lazima wafahamu mapito yake Yesu Kristo, mapito aliyopitia. Hawapaswi kukata tamaa kwa sababu ya jambo lolote. Na ndiyo maana sasa katika imani ya kumwamini Yesu Kristo imetupasa kuwa thabiti, kuwa watu imara, watu wasiotikisika, watu wasioyumbishwa, watu wasiobabaishwa na imani yoyote. Wakati wa kipindi hiki cha waraka kwa Waebrania kulikuwepo na upinzani mkubwa kupinga watu waliomwamini Yesu Kristo. Unaposema unamwamini Yesu Kristo, inamwamini, unaamini kufa kwake, unaamini kufufuka kwake, na unaamini wote waliomwamini watafufuliwa, wale watakaokuwa wamekwisha kufa watamlaki mawinguni, wataishi pamoja naye milele. Na mambo Utakayokuwa umepata mema na mabaya, jambo kubwa ni kumwamini Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu neno la Mungu limetuambia kwamba pasipo imani haiwezekani kabisa kufanyaje? Huwezi ukampendeza Mungu kama huna imani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Aamini kwamba yuko. Sasa unapokuwa unaendelea kumfuata huyu Bwana Yesu, utakutana na mafundisho ya aina nyingi, utakutana na upinzani wa aina nyingi. Wale waliomwamini Yesu Kristo, mimi na wewe, imetupasa kufunga milango yote ambayo mafundisho yoyote yanaweza kupitia kukuondoa kwenye imani ya kumwamini Yesu. Imetupasa kuwa tayari wakati wowote kupingana na kupambana na chochote kinachoweza kutokea ili kukuondoa katika imani ya kumwamini Yesu Kristo. Kuamini sio kwamba ni wimbo fulani, kuamini sio kwamba tu ni ngondera fulani. Ina maana ni kama mtu, ni kama nafsi ya mtu. Unapotamka, unapokiri kwamba wewe unamwamini Yesu Kristo, lazima kuwepo na sauti inayokuongoza, lazima kuwepo na msukumo unaokuongoza, lazima kuwepo na msukumo unaopingana na vitu fulani fulani. Wana wa Israeli walipoambiwa kwamba mtaondoka hapa Misri, upinzani ulikuwa mkubwa kupitia Farao. Upinzani ulikuwa mkubwa wa kupinga kwamba wasiondoke kule Misri. Na hata mtu alipoambiwa kwamba utaondoka hapa lakini usigeuke nyuma, kulikuwepo na upinzani mkubwa mpaka mke wake akageuka nyuma. Na hata Yesu Kristo alipozaliwa hapa duniani, ili aweze kuukomboa ulimwengu, nuru iweze kung'ara hapa duniani, kulikuwepo na upinzani mkubwa Yesu asiweze kuonekana hapa duniani. Kwa hiyo na watu wote wanaosema kwamba sisi tunamwamini Yesu Kristo, kila jambo watategemea mahali pale. Imani hii inahitaji kukua. Imani hii ina vitengo vyake. Ukisema kwamba unamwamini shetani, ana vitengo mbalimbali ambavyo unapaswa uvifanye na uvikulie na uweze kupata vyeo, ufike hatua ya kusikika na wewe kujulikana. Kama wewe una imani na Kagera Sugar ukaanza kufanya kazi, una vitengo mbalimbali ambavyo utapata nafasi yako, unahitaji uvikulie na uwe mtu mwenye viwango katika maeneo hayo. Kwa hiyo na wale waliomwamini Yesu Kristo wana viwango vya kukua katika mambo mbalimbali. Kila jambo tunalolifanya hapa, Biblia imetuambia tunafanya kila jambo kwa imani kwamba tumefanya kwa Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi wetu. Wana wa Israeli walipaswa wamwamini Mungu, lakini baada ya Musa kuonekana hayupo kwa muda mrefu, walianza kuabudu ndama. Hii inaonyesha kwamba hawakujua maana ya kumwamini Mungu. Wao waliamini kwa sababu wanaona Musa, wanamuona kwa macho, wanaona miujiza inatendeka kwa macho. Yule aliye na imani hapa duniani kwamba atapata nyumba au atashinda mtihani, akitukanwa na mtu na yeye atatukana, ila ana imani ya kupata nyumba na kushinda mtihani. Ana imani ya kushinda mtihani, lakini ana uwezo wa kutazamia. Lakini wale walioweka imani ya kumwamini Yesu wana miiko yao. Wale walioweka imani kwa shetani wana miiko yao, wana mambo ambayo hawezi wakafanya. Kwa hiyo imani inasimama katika laini, katika mstari wa miko na utaratibu wa maelekezo na mafundisho yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Imani ya kawaida huku duniani, pale mtu anapoona mikate anasema kwamba nimeelewa kwamba wewe ni Yesu Kristo, nilikuwa nina njaa, umenilisha mkate. Wale wenye imani ya duniani anaweza akasema ninamwamini Yesu Kristo kwa sababu nilipona ugonjwa. Lakini kama mtu akimtukana, yuko tayari kumtukana lakini ana imani kwamba Yesu alimponya ugonjwa. Wale ambao wanamwamini Yesu Kristo, haleluya, ni tofauti na imani ya kawaida ya dunia hii. Watu wanaoamini kwamba Mungu ataonyeshea mvua kesho, isiponyesha ile mvua wataanza kulalamika, waseme kwamba Mungu hayupo, mbona Mungu hayupo, mbona mvua haikunyesha? Lakini wale wanaomwamini Yesu Kristo ni tofauti. Wao wana imani ya kuamini hata wasipoona mazuri, hata wasipoona mabaya, hata wasipoona kile walichokitumaini, lakini wana imani kwa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Imetupasa sisi kuwa na uwezo mkubwa wa kuamini kuliko taifa la Israeli, kuliko wao. Walipewa neema, hata wakitenda dhambi wataenda mbinguni. Ndio maana imewekwa dhiki kuu kwa ajili yao, ili hesabu yao mpaka ifike. Lakini sisi ahadi yetu ni ya kuokoka. Utofauti mko, agano liko kwao. Sisi hatuna agano la kusema kwamba unaweza kwenda mbinguni tu hivi hivi tu. Hapana, sisi tuna utofauti. Na huo ndio tulipaswa kufahamu kipindi cha Sunday School, tunajifunza utofauti wa yule mwana mpotevu. Kwa hiyo kuna haki ambazo sisi hatuna, lakini wale wana haki ambayo wanayo, sisi ambayo hatuna, na hatuwezi kuipata kwa sababu ni mataifa. Kwa hiyo na huyu aliyepoteza urithi wake atasamehewa, atapewa yote, lakini ule urithi hataupata milele. Hiyo ndiyo ifahamu. Kwa hiyo sisi tunaomwamini Yesu Kristo hatutegemei kwamba utakapokosa mkate uweze kurudi nyuma. Sisi waliomwamini Yesu Kristo hatutegemei mwanamke kahaba alete mafuta yake hapa kumsafisha Bwana Yesu na kumhudumia, tuanze kuyalalamikia na kuyanung'unikia, kwa sababu tunamwamini Yesu Kristo. Sisi tuliomwamini Yesu Kristo tunapoleta sadaka zetu tunajua tunampa huyo Yesu Kristo, kwa sababu alisema tusije mikono mitupu. Lakini wale wenye imani tu walitegemea wakifika Yesu awape nguo, Yesu awape fedha, Yesu awape uponyaji. Siku hawana fedha walitegemea kuacha na kurudi nyuma. Lakini wale waliomwamini Yesu Kristo wanahesabu baraka walizo nazo, kwamba leo nimetoa 500 imezidishwa hapa duniani na mbinguni. Leo nimeomba saa moja, imenipa akaunti yangu katika ufalme wa mbinguni na hapa duniani kujibiwa. Maana ipo siku utakuwa ni mgonjwa, maombi uliyoweka kwenye akaunti yako yatakuja kulipuka, yakaleta jawabu. Haleluya! Lakini swali ni moja, wale wanaomwamini Yesu Kristo, siku ambapo wako kwenye maombi, ili mradi amefunga milango yote, yuko kwenye maombi, lakini huku nje yuko mtu anamtukana, anasema lione hili linaomba hivi, limekuwa lichungaji, limekuwa shemasi, mbona hili linaomba linajipendekeza pendekeza? Kwa sababu anamwamini Yesu Kristo, hawezi kusikiliza kelele hizo. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Wale walio na imani, imani yake inazungumza, anasikia inazungumza, inamwambia katika wokovu wako leo hii utaondoka asubuhi, hutakunywa chai, utaenda kufagia kanisa kabla wengine hawajafika. Amesikia sauti hii, ataondoka mbio mbio, haijalishi mvua inanyesha, ataanza kufagia. Watu wataanza kumsomea, watu wataanza kumdhihaki. Yesu ndiye aliyemwambia. Haleluya! Huyo anayemwamini Yesu Kristo anasikiliza sauti ya Yesu, anasikiliza sauti ya kiongozi wake, anasikiliza sauti anaposoma neno la Mungu, anasikia sauti anapokwenda kwenye maombi, anasikia sauti anapokuwa anaimba, anasikia sauti katika jambo lolote. Yeye hasikilizi mafundisho mengine yoyote. Bwana Yesu asifiwe. Wale waliomwamini Yesu Kristo, Yesu akawachukua, akachukua mkate akaumega, akawapa wanafunzi wake. Akasema hivi ndivyo mtakavyonikumbuka, hamtakuwa na wivu tena. Utamega mkate utampa na mwingine, na yule atampa mwingine. Hakutakuwa na wivu, hakutakuwa na kinyongo, hakutakuwa na ubaguzi kwamba huyu ni Myahudi ni Myunani. Maana Biblia inasema hakuna cha Myunani, wote mtakuwa sawa. Yesu aliwaweka pamoja wale waliomwamini Yesu Kristo, ili katikati yao kusiwepo na watu walio na mshindano. Waliomwamini Yesu Kristo.
Haleluya. Hawatajivunia juu ya kitu chochote. Watapinga, watapinga, watapinga mashindano. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Walijiuliza, hivi Yesu ukiondoka, nani atakayekuwa mkubwa? Yesu aliwaambia, ninyi watu, mtu asije akajiita hapa duniani. Hamjaona wakubwa wanayoyafanya huko. Ninyi mtapokea katika Roho Mtakatifu. Mtu atajikuta ni mchungaji, anajikuta ni mtume, anajikuta ni shemasi. Lakini wale waliomwamini Yesu Kristo, haikuwapasa kuwa na magomvi juu ya vyeo, haikuwapasa kuwa na magomvi juu ya mikate, haikuwapasa kuwa na magomvi juu ya mtu aliyetoa sadaka. Lakini hayo ndiyo yaliyotokea katikati ya mitume. Leo watu wana imani kubwa hata kuhamisha milima. Jambo moja, wamepungukiwa kumwamini Yesu Kristo. Wale waliomfuata Bwana Yesu Kristo, angalia wakati walipokosa mikate, angalia yule mwanamke alipotoa sadaka ya mafuta ya marhamu, magomvi yaliyotokea katikati yao. Angalia Yesu alipokuwa anataka kuondoka, angalia magomvi kwa ajili ya vyeo. Na watu wa leo, dunia hii ya leo, wana magomvi juu ya vyeo, wana magomvi juu ya umaarufu, wana magomvi juu ya fedha. Hebu sikiliza manunguniko yalivyokuwa. Japo kuwa Mungu aliwaokoa kule Misri, japo aliwaokoa katika bahari ya Shamu, angalia magomvi yaliyotokea kule jangwani, magomvi yaliyoweza kutokea. Kikatokea kikosi kingine kikazungumza, wewe Musa utaongeaje na Mungu peke yako? Wewe Musa utaongeaje na Mungu peke yako? Tunafahamu Haruni na Miriam ni kaka zako, wewe utaongeaje na Mungu peke yako? Hebu kaa pembeni na sisi tufukize uvumba Bwana. Leo kama unamwamini Yesu Kristo, leo kama unamwamini Yesu Kristo, magomvi yametoka wapi? Vyeo vimetoka wapi? Vimetoka wapi hivyo? Waliona kwamba haya mahubiri, haya mafundisho, mara kuinama, mara kuinuka, mara mikate, mara mana jangwani. Tumechoka na chakula chako cha mana tu jangwani. Chakula kimoja kimetuchosha. Kimetuchosha chakula cha aina moja. Utaongea na Mungu wewe peke yako? Wakakataa. Musa akararua mavazi yake, akabomoka kifudifudi, akasema ijulikane kwamba nani mtumishi wake. Leo watu hawamwamini Yesu Kristo. Wao walijivunia, wakachukua vile vyetezo, wakafukiza uvumba mahali pale, wakaendesha ibada, nguvu ya Mungu ile ile ikashuka. Lakini baada ya muda kilichotokea si cha kawaida. Mungu akasema sogea. Usitegemee leo moto kushuka kuangamiza watu kwa staili hiyo. Imetupasa leo kuwa na imani zaidi ya wakati huo. Sisi tunaye Yesu Kristo, tunamuona katika Roho Mtakatifu. Wao hawakunena kwa lugha kama leo. Hawakuwa na uwezo wa kuwekea mikono juu ya wagonjwa wakapona. Hawakuwa na uwezo wa kuimbisha kwa mbio kama hizi. Hawakuwa na wakati kama huu tulionao. Hawakuwa na wakati wa eti mtu aende aombe ajibiwe. Hawakuwa na wakati kama huo. Wasingelitoa ushuhuda. Mungu alikuwa anapatikana kwa mtu mmoja peke yake. Lakini leo hii watu wanaomwamini Yesu Kristo ambao ni mwili wa Yesu Kristo, haleluya. Inakuwaje katika kumwamini Yesu Kristo? Magomvi yametoka wapi? Wivu umetoka wapi? Hivi wewe uliokoka kurudishwa na nyuma na binti fulani na mama fulani na baba fulani, eti ndiye aliyekukwaza na kurudisha nyuma? Hivi watu waliomwamini Yesu Kristo, tuko vizuri? Hivi walirudishwa nyuma kwa sababu wamepigwa? Walirudishwa nyuma kwa sababu wametukanwa? Walirudishwa nyuma kwa sababu wamekwazwa? Kwa sababu hawakula mkate? Leo tusiwe kama watoto wachanga. Leo tusiwe kama watu wa ajabu kama wale wa Galatia. Wote waliomwamini Yesu Kristo imetupasa tuwe thabiti. Watu waliothabiti katika Yesu Kristo wanategemea wasitikisike wanapokutana na jambo lolote. Wale wamwamini Yesu Kristo imewapasa wakue. Haleluya. Uanze kujiangalia wewe uliyemwamini Yesu Kristo. Imekupasa uwe mtu wa viwango, kwamba tangu ulipookoka kanisani, jambo gani umewahi kupendekeza ambalo ni zuri, labda la kumpa utukufu Yesu Kristo? Kuna watu wengine wameokoka, lakini ukipendekeza mambo mazuri juu ya mchungaji wao, wanajisikia kupatwa homa, wanajisikia kupatwa korona, wanajisikia kupata kikohozi. Ina maana hawajamwamini Yesu Kristo. Yesu alisema kwamba mkiwapa watumishi wangu maji baridi hayataweza kusahaulika. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Na leo hii nilikuwa nazungumza na mtu mmoja, nikasema ni hakika ukienda kanisa lolote ambao wametegemeza mchungaji wao baiskeli,
Watu waliomwamini Yesu Kristo wana maono ya kanisa kubwa. Wengine wanasema hili si kanisa kubwa, ni kanisa kubwa, ni kubwa, ni kubwa, ni kubwa, ni kubwa. Halifanani na Kagera Sugar, halifanani na watakatifu wa mshahara, halifanani na watakatifu. Watakatifu wale kupata mshahara, wengine ni kila mwezi, wengine ni kila wiki, wengine ni kila mwaka, wengine ni kila siku. Lazima kanisa letu liwe kubwa, lazima liwalete mamilioni ya watu. Jina la Bwana libarikiwe. Watu waliomwamini Yesu Kristo wanasema Kagera Sugar ina hesabu ya watu wangapi? Kama tuna hesabu ya watu milioni au laki ngapi, lazima tufahamu waliomwamini Yesu, tuwalete wote mahali hapa. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Wewe unafikiri kambi zote watu wote wakiokoka wataenea kwenye kajengo hapa? Waliomwamini Yesu Kristo wana maono makubwa, wanaona kanisa kubwa la watu wote wa Kagera Sugar. Hawaoni hivi viambaza, lazima tuvitoe. Hao waliojenga mpaka hapa wamemaliza kazi yao, watalipwa kule mbinguni. Na wewe uliopo hapa leo unadaiwa mara dufu, ili tuwalete watu kwa Yesu. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Lakini wengine wakisikia hivyo, sasa hao watu wakija wakitoa sadaka tutaenda wapi? Hao watu wakija, nani atakuwa mchungaji? Nani atakuwa shemasi? Ushindwe kwa jina la Yesu. Na maombi yetu tuliyonayo, tunaomba wapinzani wote wanaopinga kazi ya Mungu hapa lazima waondoke kwa jina la Yesu. Kama ni roho zitakufa, kama ni roho zitaenda jehanamu, katika jina la Yesu. Lazima ushindwe shetani, lazima ushindwe mapepo katika jina kukatakata tamaa kwamba wamekosa mambo fulani. Tumemweleza Bwana Yesu asubuhi ya leo, kila mmoja mmoja lazima apate. Nikaona mtu mmoja ni kama ana huzuni huzuni, ni kama anataka kubadilisha msimamo. Napenda kueleza usibadilishe msimamo. Yesu yuko pale pale, zimebaki hatua chache tu, ni kama meta kidogo tu. Yaani wewe subiri, korona itakapotangazwa kwamba imeisha, jibu lako litakuwa limefika. Subiri kidogo, kwa jina la Yesu Kristo mambo haya. Watu waliotegemea kubarikiwa wanaenda kubarikiwa sasa. Wale waliomwamini Yesu Kristo wanaanza kuunda. Wale wanaohitaji kuunda mashule yao, wale wanaohitaji majengo makubwa, umeshapewa mtaji. Taji ni kujenga kanisa hili, taji ni kununua vyombo vya injili, taji ni kujenga shule mahali pale, taji ni kujenga nyumba ya mchungaji. Tayari mtaji wako uko tayari. Watu wa dunia hii wanaenda kuzimu kutafuta, lakini wale walio kwa Yesu kwanza anachelewesha ile shule ili aone kama watu wanahitaji wao na mashule yao baadaye. Anachelewesha kwamba bado hatujajenga, yaani aone ni nani anahitaji jengo kubwa huko duniani. Unahitaji uwe na magesti makubwa, unahitaji uwe na mahosteli makubwa, unahitaji uwe na mashule makubwa. Umeshapewa mtaji. Wale waliomwamini Yesu Kristo wameamini vitu vyote hupewa thawabu. Tumesoma katika mstari huu, wote waliomwamini Yesu wanaamini kabisa kwamba tutapata thawabu ya kujenga kanisa, tutapata thawabu ya kujenga nyumba ya mchungaji, tutapata thawabu ya kujenga shule ya kanisa, tutapata thawabu ya kutegemeza mchungaji wetu. Lakini wale wasiomwamini Yesu wamekuzuia kutegemeza mchungaji, wamekuzuia kujenga shule, wamekuzuia. Lakini waliomwamini Yesu Kristo, hata ungelileta upanga, hata ungelitumia baba yako, hata ungetumia askofu, hata ungelitumia yeyote, hawatamsikiliza. Watasema sisi tunajua Yesu ndiye mwokozi wetu, Yesu ndiye mwokozi wetu. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Tunaamini muda wowote Yesu Kristo anakwenda kurudi kuwalipa watu waliotegemeza wachungaji wao, waliojenga nyumba za wachungaji wao, walionunua magari ya wachungaji wao, waliosomesha wachungaji wao, waliojenga makanisa makubwa, wanakwenda kulipwa. Ninafahamu ninapokuja hapa kanisani, kila sadaka yangu lazima Bwana iandike, lazima idhihirishwe kule mbinguni. Naamini nalitimiza neno la Bwana. Ninamwamini Yesu Kristo aliyesema nisije mikono mitupu, neno hilo nitalitimiza, lina viwango vyake. Yeye aliyesema ombeni, napoingia kwenye maombi ninajua kwamba uzito wa gramu za maombi yangu ninayafahamu kwamba ninayakwenda vipi. Unafahamu unapokwenda kutoa sadaka, unapokwenda kufanya maombi, unapokwenda kwenye ibada, maadamu waliomwamini Yesu Kristo hawapaswi kuwa na kinyongo, hawapaswi kuwa na dhambi, hawapaswi kuwa na uzinzi, hawapaswi kuwa na uasherati, hawapaswi kuwa na dhambi.
Ili imani yetu ya kila tunachokifanya kwa Yesu Kristo kisipotee,